For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia Views album ya mwaka 2016 ya rapper Drake tulipata single to One Dance, ikiwa ni miongoni mwa kazi ambazo zilifanya vizuri sana kwa wakati ule, na ni kazi ambayo Drake alikuwa amewashirikisha mastaa wawili, mmoja kutokea Africa Wizkid L na mwingine ni British singer aitwaye Tyla. Sasa kazi ilifanya vizuri kwa wakati wake, na upande wa Spotify ilikuwa kwenye top 10 kati ya kazi ambazo zilikuwa na streams wengi sana. One Dance atukitazama hapa upande wa Wikipedia kwenye Spotify, kazi za kimuziki ambazo zina billion streams, yani zaidi ya bilioni 1, bilioni 2, kazi ilikuwa inashika nafasi ya 7, na katika kipindi kile ilikuwa na streams takriban bilioni 2.9 tu, lakini sasa kazi imeweza kumount up upande wa streams kwenye duka moja tu la kimuziki la Spotify, na hii ni baada ya single hii kufikisha streams bilioni 3 na ilitoka April 5 mwaka 2016. So imekuwa na mileage kubwa sana na kubaki kwenye nafasi hiyo hiyo, huku nafasi ya 6 Highway Stars kupitia single itwayo As It Was ambayo yenyewe ina streams bilioni 3.032. Nafasi ya 5 ni Starboy ya The Weeknd na Daft Punk ina streams bilioni 3.049. Sunflower single Post Malone na Swae Lee hii inashika nafasi ya 4 kwa kuwa na streams bilioni 3.16. Someone You Loved track hii ya Lewis Capaldi imeshika nafasi ya 3 ambayo ina streams bilioni 3.2. Shape of You ya Ed Sheeran inashika nafasi ya pili, kazi ina streams bilioni 3.7. Blinding Lights ya The Weeknd inashika nafasi ya kwanza kwa kuwa na streams bilioni 4.077. So hii ni kwenye top 7 ambayo nimekupatia baada ya single ya One Dance. Sasa Drake kwa mileage hii kwenye duka moja tu la kimuziki la Spotify kuwa na streams bilioni 3 kwenye Insta story yake ya React kwa kushare taarifa hii kama inavyosomeka ya kuwa hii ndio kazi yake ya kwanza ya kimuziki kufikisha streams bilioni 3 kwa rapper Drake, lakini pia kama sehemu ya kufurahishwa na mafanikio haya akawa tag waliohusika 19, huyo ndo Tyla pamoja na Wizkid L, lakini pia record label yake ya OVO. Utakumbuka hii ilikuwa ni miongoni mwa zile kazi ambazo zilimfungulia milango ama kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine Wizkid kwa kuwa recognized kimataifa baada ya kazi hii kutoka kufanya vizuri ndani ya wiki ya kwanza tu top up chart ya Billboard Hot 100 na kukaa kwa muda mrefu zaidi kwenye chati hiyo, lakini pia sio hivyo tu, kwa nominated kwenye tuzo kubwa kwa Marekani. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.